Interest ya kukaa nao chini, si ndio waliokuwa wenye mali, lakini si wana madeni. Wao waje watuambie namna nzuri ya kulipa hayo madeni. Na actually wako wengi tu. Kuna ACS Trading Company Limited waje, kuna Africariers waje, kuna Equator Auto Mechanic waje, Equity and Allied Limited waje, CMG Investment Limited, Shiraz Nurad Rashid aje tuzungumze, Leisure Tour and Holidays, Morad Tanzania Limited, Msalala Gold Limited, Msasani Apartments Hotel, NBCL Distribution Limited, Nyanza Bolting Company Limited, Rash Sanjay Mehta aje, SNG Ginning Company waje, Siro Chalet Limited, Shiva Kumar na ndugu yake Sanjeev Kumar waje, Simgas Tanzania Limited, Simon Gregory, Slipway Towers Limited, The Royal Ocean Inn Limited waje, Unicom Investment, Vima Meta aje, Advent Construction Limited, Marina Towers, Nyakato Steel Mills, Rash Sanjay Mehta, Keva Shah, Roster International Limited. Hawa ni baadhi ya shareholders waliokuwa na mikopo. Tunawataka waje ndani ya siku 7, 7 working days kuanzia kesho. Kwa hiyo una kesho Jumatano, Alhamisi, una Ijumaa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Waje tuongee, kwa sababu sisi tunataka kuangalia kwa usimamizi wa karibu ulipaji wa mikopo wa iliyokuwa Benki M. Kuna Ramesh Patel aje. Kuna Sumaria Group hapa ambayo yumo Jayesh Shah, yumo Gachuma, waje. Kwa hiyo nilichotaka kusema ni kwamba sio kubadili sheria ya mikopo. Sisi tunasema hawa wamiliki hawa waliokuwa Benki M na wana mikopo ya ndani waje. Wasifikiri kuhamishia Azania Benki labda ndio itakuwa kichochoro cha wao kukwepa. Hapana, tunaangalia, tunafuatilia kwa ukaribu. Victor kutoka Business Times umesema benki ya Azania tumepeleka Tumepeleka mzigo kwa Azania Bank. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hatujapeleka mzigo kwa Azania Bank. Tumepeleka neema kwa Azania Bank. Kwa sababu Azania kabla ya zoezi hili ambapo assets and liabilities zimekuwa transferred, Azania ilikuwa ni benki ya kati. Azania ilikuwa medium bank, tier 2 bank. Kwa utaratibu huu, Azania inaenda kuwa one of the 5 largest bank in Tanzania. Nasema Azania inaenda kuwa moja ya benki tano kubwa Tanzania kwa kuwa na mtaji wa kutosha, kwa kuwa na ukwasi wa kutosha. Lakini kama ulifikiri huwa inatoa mikopo huku, sasa na hii mikopo kwamba ni mzigo, nimesema benki yoyote inaitwa benki na inapata faida kutokana na mikopo. Sasa kuna mikopo mizuri na kuna mikopo mibaya. Na Benki M haikuwa na wateja wabaya, wanalipa.